بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا بإذن الباري تبارك وتعالى. Leo tunaanza mlango wa 18 min hadha alkitab أحكامُ الجنائزِ وبدعها لمؤلفه الشيخ محمد ناصر الدين الألباني عليه رحمة الله تعالى. Mlango wa 18, قال رحمه الله: ما يحرم عند القبور, yale yanayoharamishwa kufanywa makaburini. Baada ya kuwa kwenye mlango wa 17 takallama Sheikh an ziyarati alqubur wama yataallaqu biha, amezungumzia kwenye mlango wa 17 masala ya kuyatembelea makaburi na mambo ambayo yanahusiana na masala hayo. Kwa hiyo kwenye mlango wa 18 umekuwa ni mlango maalum kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo ni haramu. Kati ya hayo yalikuwa yanafanywa zama hizo, siku hizi hayapo, na huenda mengine yalikuwa yanafanywa zama hizo mpaka sasa yapo. Masala ya 125, qala rahimahullah: wa yahrumu inda alquburi ma yati, na ni haramu kufanyika makaburini haya yafuatayo. La kwanza, adhabhu wan-nahru, kuchinja, iwe ni mnyama wa kawaida, mbuzi, ng'ombe, kondoo, au iwe ni ngamia. Kwa hiyo adhabhu wan-nahru ni haramu kuchinja makaburini, liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la aqra fil islam, hakuna kuchinja katika Uislamu. La aqra fil islam, hakuna kuchinja makaburini katika Uislamu. Al-aqru, kuchinja huku alikokataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyokuwa ada ya baadhi ya watu fil jahiliya, alikuwa anapokufa mtu ambaye alikuwa ni mkarimu nyumba yake haikauki wageni, na katika ukarimu wake ni pamoja na kuwachinjia watu wanyama alionao. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, mtu huyu lau atafariki, watu wanakwenda makaburini, kama wanakwenda na ng'ombe au ngamia, wanamchinja pale, alafu wanaiacha nyama pale pale ili ije iliwe na wanyama wa msituni, wakiamini kwamba hii ni ishara kwamba huyu mtu bado ni mkarimu hata baada ya kifo chake. Wakati uko hai alikuwa anawalisha wanadamu, na hivi sasa amekufa anawalisha wanyama. Bali wengine walikuwa wakiitakidi kwamba mtu akifa na kaburini kwake pasichinjwe mnyama, atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa anatembea kwa miguu, lakini yule ambaye patachinjwa mnyama kaburini kwake atafufuliwa akiwa amepanda juu ya mnyama. Taban, hizi ni itikadi za kijinga walizokuwa nazo kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume akaja kulipiga marufuku suala hili, la aqra fil islam, hakuna kuchinja makaburini katika Uislamu. Qala Abdurrazzaq ibn Hammam, amesema Abdurrazzaq, kanu yaqiruna inda alqabri baqaratan au shata. Bwana Mtume kakataza kuchinja kwa sababu walikuwa wanachinja makaburini ima ng'ombe au mbuzi, wakiitakidi haya ambayo tumetangulia kuyasema. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi al-Iqtida, amesema Sheikhul Islam kwenye kitabu chake Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim, qala wa amma adh-dhabhu hunak, yani 'inda al-qubur, ama kuchinja huko makaburini, famanhiyun anhu mutlaqa, ni jambo ambalo limekatazwa kwa ujumla, sawaan uwe unachinja kwa ajili ya Allah au uwe unachinja kwa ajili ya yule aliyopo kaburini, haifai kuchinja makaburini. Qala dhakarahu ashabuna wa ghayruhum lihadha alhadith, hili limetajwa yani uharamu Wa kuchinja makaburini limetajwa na wale wafuasi wa madhehebu ya al-Imamu Ahmad na wengine kwa hoja inayotokana na hadithi hii. Qala Ahmad fi riwayati al-Marwazi, amesema la al-Imamu Ahmad katika yale yanayopokewa na Imamu al-Marwazi, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an dhalika, bwana mtume amesema kuhusiana na hilo uharamu wa kuchinja makaburini. Qala wa kariha Abu Abdillah akla lahmihi, na al-Imamu Ahmad anaona kuwa ni makruh kula nyama ya mnyama aliyechinjwa makaburini. Qala ashabuna wa fi ma'na hadha ma yaf'aluhu kathirun min ahli zamanina fi at-tasadduq 'inda al-qabri bi khubzin aw nahwihi. Na katika yale yanayoingia kwenye maana ya katazo hili ni yale yanayofanywa baadhi au na baadhi ya watu katika zama hizi, ikiwa ni pamoja na kutoa sadaka makaburini, mfano sadaka ya mkate au mfano wake. Haya nayo pia yanaingia kwenye katazo kwa kuwa yanashabihiana na hii sadaka ya kumchinjia maiti makaburini. Waqala an-Nawawi fi al-Majmu', na amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, qala wa amma adh-dhabhu wal-'aqru 'inda al-qabri famadhmumun, ama kuchinja makaburini ni jambo lililokemewa, ni jambo baya. Lihadithi Anas hadha, kwa hadithi hii iliyopokelewa na Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhum, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Hadithi hii ameipokea Abu Dawud na al-Imam at-Tirmidhi, وقال na akasema al-Imam at-Tirmidhi hasanun sahih. Qultu mualliqan ala kalami al-Imam an-Nawawi, anasema Sheikh al-Albani, mimi nasema kuhusiana na haya maneno ya al-Imam an-Nawawi, wa hadha, na hiki alichokitaja al-Imam an-Nawawi kwamba kuchinja makaburini ni jambo baya lisilofaa. Qala idha kana adh-dhabhu hunaka lillahi ta'ala, inakuwa ni madhmum pale ambapo patachinjwa makaburini, lakini wanachinja kwa ajili ya Allah. Wa amma idha kana li sahibi alqabri kama yafaluhu ba'd aljuhal, ama ikiwa watu wanachinja kumchinjia yule aliye kaburini, si kwa ajili ya Allah, bali kwa ajili ya huyo sharifu au yoyote aliyezikwa, kama wanavyofanya baadhi ya majahil, fahuwa shirkun sarih, huu ni ushirikina ulio wazi. Qala wa akluhu haramun wa fisqun, na kula nyama ya kichinjwa kilichochinjwa si kwa ajili ya Allah ni haramu na ni ufasiq, yani ni maasiya, ni kutoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismu Allahi alayhi wa innahu lafisqun. Qala ay wal halu annahu kadhalika bi an dhubiha li ghayri Allah, idh hadha huwa alfisq huna kama dhakarahu Allah ta'ala biqawlihi au fisqan uhilla lighairi llahi bihi. Maana yake ni kwamba ikiwa hivyo ndivyo kwamba mnyama amechinjwa kwa asiyekuwa Allah, huo ndio ufasiki wenyewe. Wa innahu la fisqun, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maneno yake, au fisqan uhilla lighairi llahi bihi, bimaana kile kinachochinjwa kwa ajili ya Allah, huko kuchinjwa kwa ajili ya Allah ndio ufasiki wenyewe. Kwa hiyo anasema Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, kula mnyama aliyechinjwa makaburini kwa asiyekuwa Allah ni haram, lakini kama kachinjwa kwa ajili ya Allah tu, kachinjwa makaburini, inawezekana hapo maneno ya Imamu Nawawi yakachukua nafasi yake kwamba ni madhmum, ni jambo lisilofaa. Lakini kama panachinjwa makaburini na anayechinjiwa si Allah, inavuka daraja ya juu zaidi, inakuwa ni haram. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu wa fi riwaya mal'unun man dhabaha lighairi llah, amelaaniwa au Allah amemlaani yoyote ambaye atachinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan, jambo la kwanza katika yale yaliyoharamishwa kufanywa makaburini ni adhabhu wan-nahru, ni kuchinja huko makaburini, sawaan iwe ni kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah. Inawezekana uzito wa uharamu unatofautiana, lakini kuchinja tu makaburini haifai. Kuchinja kwa ajili ya Allah, lakini madamu unachinjia makaburini, la yajuz, haifai.
Na kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah makaburini, ubaya wake ndio mkubwa zaidi, umefanya haramu kubwa zaidi. Kwa hiyo ala kulli hal, sawaa nia yako itakuwa njema au itakuwa si njema, madamu unachinja makaburini, ile si sehemu kwa ajili ya kuchinjia, kufanya hivyo haifai. Al-amru thani, jambo la pili katika yale ya haramu kufanywa makaburini, raf'uha ziyadatan ala turabi al-kharij minha, ni kuliinua kaburi likapita kiasi cha mchanga uliotoka hapo kaburini. Yani watu wakarudisha mchanga uliotoka kaburini wakatafuta na mwingine, kikawa kichuguu kiasi ya kwamba wa upande huu hamuoni wa upande mwingine. Hadha haram. Jambo la tatu, haya yote anayataja alafu ataleta ushahidi kwa pamoja. Talyuha bilkilsi, kulipaka kaburi chokaa, wa nahwihi, na mfano wa chokaa. Alkitabatu alaiha, jambo la nne katika yale ya haramu ni kuandika juu ya kaburi jina la yule aliyekufa au mfano wa maneno hayo, Allahumma salli ala Muhammad. Wengine huandika aya kabisa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sijui sasa maana yake tukifika hapo naye tumsalie kama tunavyomsalia mtume au anamaanisha nini, Allahu aalam. Wengine huandika kullu nafsin dha'iqatul maut, huyu tayari ashakufa yani. Walqur'ani litundhira bihi man kana hayya wa yahiqqa alqawlu 'ala alkafirin. Jambo la tano, albinau alaiha, kujengea juu ya kaburi au kulijengea kaburi. Jambo la sita, alqu'udu alaiha, kukaa juu ya kaburi. Haya ni mambo matano ameyataja kwa pamoja: kuliinua, kulipaka rangi, kuliandikia, kulijengea, kukaa juu yake. Haya yote ni mambo ya haramu. Qala wa fi dhalika hadith, na kwenye makatazo juu ya haya zipo hadithi nyingi. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Jabir radhiyallahu anhu qala, inasimuliwa na Jabir mwana wa Abdullah, radhi za Allah ziwafikie, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yujassasa alqabru, Bwana Mtume amekataza kaburi kupakwa rangi. Na inawezekana hii ilikuwa ni chokaa, tia unga wanakoroga, alafu wanamwaga hapo juu ya kaburi ili lionekane na muonekano wa kupendeza. Qala wa an yuq'ada alayhi, na amekataza vile vile kaburi kukaliwa. Wa an yubna alayhi, na amekataza vile vile kaburi kujengewa. Au yuzadu alayhi, au kuzidishiwa mchanga ambao haujatoka kwenye hilo kaburi. Au yuktaba alayhi, au kuandikwa juu ya kaburi. Haya yote ameyakataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tajsis alqabr, alqu'ud ala alqabr, albina'u ala alqabr, الزيادة على القبر yani ziyadati turab, alkitaba ala alqabr. Mambo matano na yote yamekuja kwenye hadithi hii kwa maneno yaliyo wazi kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiallahu ta'ala anhuma, kwamba Bwana Mtume haya kayakataza. Na hapa limetajwa suala la kukaa juu ya kaburi, wayadkhulu fi dhalika kusimama juu ya kaburi vile vile. Kukaa juu ya kaburi ni muharramun shar'a, lakini pia kusimama juu ya kaburi inaingia katika maana ya kukaa. Ijapokuwa kusimama inaweza kutokea kwa bahati mbaya, lakini kukaa mara nyingi huwa ni makusudi. Maana mtu anaweza asiangalie kwa umakini anapokanyaga, lakini huangalia kwa umakini anapoketi. Qala an-Nawawi rahimahullah wa isnaduha sahih, thumma istadalla biha ala annahu yustahabbu alla yuzada al-qabru ala at-turab alladhi ukhrija minhu. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala amestadili na hii hadithi ya Jabir kwamba inapendeza pasizidishwe mchanga juu ya kaburi ambao haujatoka kwenye hilo shimo la kaburi. Waqala, na akasema, waqala au qala ash-Shafi'i, al-Imam an-Nawawi ananukuu maneno ya al-Imam ash-Shafi'i. Qala ash-Shafi'i, amesema mwanachuoni Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, fa in zada fala ba'sa, ikiwa wazikaji watazidisha mchanga Hakuna ubaya. Maneno ya Imamu Shafi'i. Qala ashabuna ma'nahu annahu laysa bimakruh, wamesema wasomi wetu maana ya haya maneno ni kwamba kuzidisha mchanga si jambo lenye kuchukiza. Asli ni kwamba haifai kuzidisha mchanga, lakini wakanukuu maneno ya Imamu Shafi'i kwamba ikiwa atazidisha hakuna ubaya. Je, haya maneno yako sawa? Pamoja na kuwa kasema Imamu Shafi'i. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani, mimi nanena hivi, wa hadha khilafu dhahiri nahyi, na haya maneno madhehebu aliyoenda Alimamu Shafi'i ni kinyume na uwazi wa katazo. Fa innal asla fihi at-tahrimu, kwani asili katika hili katazo ni uharamu. Qala falhaqu ma qalahu Ibn Hazm fi al-Muhalla, kwa hiyo maneno ya sawa ni yale yaliyosemwa na mwanachuoni Ibn Hazm kwenye kitabu chake Al-Muhalla. Qala wala yahillu an yubna al-qabr wala an yujassas wala an yuzada ala turabihi shay'un wa yuhdamu kullu dhalik. Fantastic. Wala yahillu an yubna al-qabr, wala si halali kaburi kujengewa. Manake Ibn Hazm yeye ni mzee wa anapasua tu moja kwa moja. Si halali kaburi kujengewa, wala an yujassasa, wala kupakwa aljis chokaa, wala an yuzada ala turabihi shay'un, wala si halali kaburi kuzidishiwa mchanga ambao haujatoka kwenye hilo kaburi. Wayuhdamu kullu dhalika, na vyote hivyo vikifanywa vinabomolewa. Maana almashru', kaburi likijengewa, kinachotakiwa vunja kile kilichojengwa. Pakwa rangi sijui kitu gani, toa. Pamezidishwa mchanga, kata hicho kituta. Hadha huwa almashru'. Qala wayuhdamu kullu dhalika, na vyote hivi vinatakiwa vivunjwe. Leo kuna makaburi ya Waislamu yamejengewa vinara, mengine yamejengewa nyumba kabisa. Hizi nyumba na hivi vinara na vidubwasha vingine makaburini si mahala pake. Kaburi linatakiwa libaki wazi vile linaonekana, halijengewi kibanda kwa ajili ya kuzuia mvua, wala haliwekewi kichanja sijui kwa ajili ya kuzuia jua, hapana. Kwa hiyo sahihi ni haya maneno ya Ibn Hazmin. Kwa hiyo maneno ya Imamu wa Shafi'i amekwenda kinyume na dhahiri ya dalili, na madhehebu ya hawa wanachuoni pamoja na kuwa wamekhtalifiana, lakini wote rejea zao ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na aliwahi kusema Imamu Shafi'i, mkiona kuna hadithi sahihi na mimi nikaenda kinyume na hiyo hadithi, tambueni kwamba wakati huo sina akili timamu, kwa sababu siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo. Ala kulli hal, alhaqu ma warada au ma jaa bihi alhadith, haki ni ile ambayo imekuja kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa huwa dhahiru qawli al-Imam Ahmad, na madhehebu haya ya Ibn Hazm yanayoendana na hadithi ndio dhahiri ya kauli ya Imamu Ahmad. Qala Abu Dawud fi al-Masail, sami'tu Ahmad qala, anasema Abu Dawud, nimemsikia Imamu Ahmad amesema, la yuzadu ala alqabri min turabi ghairihi, haifai kuzidisha juu ya kaburi mchanga usiotoka kaburini, illa an yusawwa bil ardi fala yu'raf, illa an yusawwa bil ardi fala yu'raf, isipokuwa kama kaburi litasawazishwa liwe sawa na ardhi likawa halijulikani, unaweza kuongeza mwingine ambao hautoki hapo. Yani kama tutayafasiri haya maneno kwa maana hiyo, labda mchanga uliotoka kaburini umeisha na kaburi liko flat, liko sawa na ardhi, unaweza kuongeza mchanga mwingine ili upatikane ule usawa wa shibri moja. Lakini maana ya halisi ya haya maneno, la yuzadu ala alqabri min turabi ghairihi, hapazidishwi juu ya kaburi mchanga usiotoka kaburini, illa an yusawa bil ardi fala yuraf, isipokuwa kinachotakiwa ni kaburi liwe sawa na ardhi. Fakaannahu rakhasa idhaka, ni kama vile kwa hii tafsiri ya kwanza ameruhusu alimamu Ahmad kuongezwa mchanga mwingine usiotoka pale kaburini, kama ule wa kaburini umeingia na bado kile kituta cha shibri moja hakionekani. Qala lakin dhakara fi al-insafi anhu al-karahata faqat, Lakini kwenye kitabu Al-Insaf imeeleza kwamba madhehebu ya Imamu Ahmad anaonyesha kwamba ni makruhu kuzidisha mchanga usiotoka kaburini juu ya kaburi. Waqala al-Imamu Muhammad fi al-Athar, na amesema al-Imamu Muhammad, akhbarana Abu Hanifa an Hammad an Ibrahim qala, ametusimulia Abu Hanifa kutoka kwa mwalimu wake Hammad kutoka kwa Ibrahim amesema, kana yuqalu, hapo zamani palikuwa panasemwa na wasomi, irfa'u alqabra hatta yurafa annahu qabrun fala yuta, liinueni kaburi ili lijulikane kuwa ni kaburi lisikanyagwe. Qala Muhammad, na amesema Muhammad, wa bihi naakhudhu, na kwa maneno haya ndiyo madhehebu yetu. Wala nara an yuzada ala ma kharaja minhu, wala hatuoni kufaa kuzidishwa mchanga juu ya kaburi ambao haujatoka hapo kaburini. Wanakrahu an yujassas, na kwetu inachukiza kaburi kupakwa chokaa. Wa an yutayyana, na kuzidishiwa tin, mchanga ambao hautoki hapo. Au yaj'ala indahu masjidan au alama, au pakae kwa kaburi nini msikiti hapo kaburini au nembo yoyote. Au yuktaba alayhi, au pakaandikwa ni makruh. Wa yukrahu al-ajurru an yubna bihi, na ni swala la kuchukiza kujenga kwa vitofali. Haya yanakuwa matofali ya kuchoma mara nyingi. Au yudkhilahu alqabr, au kuyaingiza makaburini. Wala nara birashi alma'i alayhi ba'san, lakini hatuoni ubaya kulimwagilia kaburi maji. Wa huwa qawlu Abi Hanifa, na hii ni kauli ya al-Imamu Abi Hanifa alayhi rahmatullahi ta'ala. Qultu, Sheikh al-Albani anasema, nami nasema, ويدل الحديث بمفهومه, hadithi inaonyesha kwa mafhumu yake, ala jawazi raf'i alqabri, juu ya kufaa kuinuliwa kaburi, biqadri ma yusaidu alayhi at-turab al-kharij minhu, biqadri ma yusaidu alayhi at-turab al-kharij minhu, kwa kadri ya kiasi ambacho kitahitajika labda kutumika kwenye mchanga uliotoka kwenye hilo kaburi. Wadhalika yakunu nahwa shibrin, na mara nyingi huku kuinua kunakuwa ni kiasi ya shibri moja. Shibri ni kuanzia hapa hadi hapa, ukipanua hivi kiganja, shibri ni kuanzia hapa mpaka hapa, sio hapa hadi hapa, kuanzia kidole cha mwisho hadi kidole gumba, hiyo ndio shibri. Wadhalika yakunu nahwa shibrin, na inakuwa kule kuinuliwa kaburi wastani wa shibri moja. Qala fahuwa muwafiqun linnass almutaqaddim fi mas'alati kadha, hili linafikiana na dalili zilizotangulia kwenye masala ya 107. Kwa hiyo kuliinua kaburi kwa kiasi hicho, na mara nyingi mchanga uliotoka kaburini unatosha na inawezekana pia ukabaki, lakini kama kutakuwa na haja, sijui katika hali gani, kwamba mchanga umeingia alafu kaburi bado liko sawa na ardhi ya kawaida, hapo inaweza kufaa kuchukua mchanga wa kando kwa ajili ya kutengeneza ule muiniko wa shibri moja. Lakini katika hali ya kawaida, madamu kumeingizwa kitu ambacho hakikuwemo ndani ya ardhi, lakini pia mchanga ulikuwa umetitia kabla ya kuchimba, kiasi ya kwamba tukifikia hautatitia kama ulivyokuwa umetitia awali, lazima tutakuwa na mchanga wa ziada utakaotengeneza kituta. Qala amma at-tajsis fa huwa min al-jis wa huwa al-kils wal muradu at-talyu bihi. Na ama kuhusiana na kupaka chokaa, amesema tajsis inatokana na aljis, na aljisu inaitwa vile vile kwa neno jingine alkils. Tumefasiri kwamba ni chokaa au chochote kinachoshabihiana na chokaa. Walmuradu at-talyu bihi, na maana ya katazo ni kupaka, kutumia hiyo alkils au hiyo chokaa kulipaka kaburi. Qala fi alqamus wajassasa alina mala'ahu walbinaa talahu biljis. Wanaweza wakasema Waarabu jassasa alina kwa maana amekijaza chombo, lakini kwenye jengo wanaposema jassasa albina bimaana talahu biljis, jengo amelipaka chokaa. Qala wala'alla an-nahya 'an at-tajsis min ajli annahu naw'u zina, na huenda katazo la kupaka chokaa huenda ni kwa sababu ni aina ya pambo, kama qala ba'dhu almutaqaddimin, kama walivyosema baadhi ya watangulizi katika wanachuoni.
Wa alayhi, na kwa msingi huu, fama hukmu tatyini alqabri, ni ipi hukmu ya kulijaza mchanga kaburi? Tunamalizana na tajsis, tunakuja kwenye tatyin, na hii tatyin inatokana na hilo neno atin. Inaonekana kasaulika kutolewa hata sauti. Qala lilulamai fihi qawlani, wanachuoni wana madhehebu mawili kwenye hili. Alawalu alkaraha, nassa alayhi alimamu Muhammad fima naqaltuhu anifan anhu, walkarahatu indahu litahrimi idha utliqat. Madhehebu ya kwanza ni kwamba ni makruh. Alimamu Muhammad ameeleza hayo kwenye Al-Athar kama alivyonukuu muda mfupi uliotangulia. Qala walkarahatu indahu litahrimi idha utliqat, na kwa wanachuoni hawa wanaposema jambo makruh maana yake ni haramu. Wabilkaraha qala Abu Hafs min alhanabila kama fi al-Insaf, na madhehebu haya kwamba ni makruh ni madhehebu vile vile ya Abu Hafs katika wanachuoni wa madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal kama ilivyonukuliwa kwenye kitabu cha Al-Insaf. Wal akhar, na kauli nyingine, annahu la ba'sa bihi, wanaona hakuna ubaya. Hakahu Abu Dawud an al-Imam Ahmad wajazama bihi fi al-Insaf, wa hakahu at-Tirmidhi an al-Imam Shafi'i. Haya yamesimuliwa kuwa ni madhehebu ya Imamu Ahmad na ni madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i. Qala an-Nawawi aqibahu, al-Imam an-Nawawi amesema baada ya nukuu hiyo, walam yata'arrad jumhuru al-ashabi lahu, na wengi katika wasomi wetu hawajaligusia suala hili. Fasahihu annahu la karahata fihi kama nussa alayhi, kwa hiyo sahihi ni kwamba hakuna chukizo lolote kama ilivyoelezwa, wala yarid fihi nahyun, na wala hakuna katazo. Qultu, baada ya kueleza huu msimamo wa pili, anasema Sheikh Al-Albani, nasema hivi, walaalla sawaba at-tafsilu ala nahwi ma yati, na huenda ikawa kauli ya sawa ni kuchanganua kama inavyokuja. In kana al-maqsudu min at-tatyin almuhafadhata ala alqabri wa baqaihi marfu'an qadra ma samaha bihi ash-shar', ikiwa lengo la kuweka hicho kifusi au mchanga ni kulinda kaburi na libaki likiwa limeinuka kwa kiasi ambacho kimeruhusiwa na sheria, wa alla tansifahu ar-riyahu wala tub'athiruhu al-amtar, na kwa lengo kwamba mchanga ule usipukutishwe na kusambaratishwa na upepo au kupelekwa na mumbu wa maji ya mvua, fahuwa jaizun biduni shakkin li'annahu yuhaqqiqu ghayatan mashru'a, hilo litakuwa linafaa kwa sababu linakamilisha lile lengo la kisheria. At-tin yakhtalifu an at-turab. Tin mara nyingi unakuwa ni mchanga ambao mbichi mbichi, labda tepetepe hivi. Mchanga inawezekana ukawa ni huu wa kawaida. Kwa hiyo anachokizungumzia ni kuweka juu ya kaburi ule mchanga ambao labda una maji maji, sawa na kumwagia maji baada ya kuzika. Je, hilo linafaa ama halifai? Ndio anasema hapa inabidi tuchanganue. Kama lengo tunaweka sijui tuseme tope au nini, tunaweka hizo tope juu ya kaburi ili kuzuia ule mchanga uliopo pale, pakivuma upepo usisambaratishwe, ikija mvua mfano usichukuliwe na mumbu. Anasema fahuwa jaizun biduni shakkin li'annahu yuhaqqiqu ghayatan mashru'a. Qala wa la'alla hadha huwa wajhu man qala min alhanabila annahu yustahab, na huenda hii ndiyo sababu ya wale waliosema katika alhanabila kwamba inapendeza kufanya tatyin. Wa in kana almaqsudu zinata wa nahwaha mimma la faidata fihi fala yajuzu li'annahu muhdathun, na ikiwa watu wanafanya hivyo kwa ajili ya mapambo, kulipamba kaburi, hilo litakuwa halina faida na itakuwa haifai kwa sababu ni jambo la kuzusha. Tulimaliza at-tatin. Taban tatin hii imekuja chini ya at-tajsis kwa sababu ni kama vile inakurubiana na hiyo tajsis, isipokuwa aljis ni kama vile chokaa, na chokaa hupakwa ikiwa maji maji. Ndio maana akazungumza swala la tatyin al-qabr, kulipaka kaburi tope au mchanga ulio tepetepe. Qala wa amma alkitabatu, ama kuandika kaburini sasa. Taban hili la tajsis at-tatyin sisi kwetu ni kama vile hatuna.
Ama alkitaba, ama kuandika, watu wanaandika sana. Je, nalo hili linafaa au kuna maelekezo gani ya kisheria? Qala wa amma alkitabatu fadhahiru alhadithi tahrimuha, ama kuandika kaburini, dhahiri ya hadithi kufanya hivyo ni haramu. Qala wa huwa dhahiru kalami al-imam Muhammad wa sarraha ash-shafi'iyyah wal-hanabilatu bilkarahati faqat. Na madhehebu ya kuwa kuandika kaburini ni haramu ndiyo madhehebu ya Imamu Muhammad, lakini ash-Shawafi wal-Hanabila wao wanasema ni makruh tu, inachukiza. Waqala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi Allah mrahamu, qala ashabuna, wamesema jamaa zetu wasomi miongoni mwetu wa madhehebu yetu, wa sawa'un kana al-maktubu 'ala al-qabri fi lawhin 'inda rasihi kama jarat 'adatu ba'd an-nas am fi ghayrihi fakulluhu makruhun li'umumi al-hadith. Sawa sawa hicho kilichoandikwa juu ya kaburi kiwe kimeandikwa kwenye ubao uliowekwa upande wa kichwa cha maiti kama ilivyokuwa ada ya baadhi ya watu, au hayo maandiko yawe kwenye kitu kingine chochote hapo kaburini, fakulluhu makruhun, haya yote ni makruh liumumi alhadithi, kwa kuwa hadithi yanayakusanya maandishi ya aina hiyo pia. Bwana Mtume amekataza kuandika. Kwa hiyo hata ukiweka kijiubao upande wa kichwa ukasema anaitwa Hassan Muhammadaini, alizaliwa tarehe hii mwezi huu mwaka huu, alikufa tarehe hii mwezi huu mwaka huu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Jamani, ya Allah anaomba dua kwa maandishi eh? Au mpaka uisome hiyo dua? Mpaka usome eh? Ndivyo ilivyo. Kuna bwana mmoja alichukua vikaratasi vile vina dua za kulala, akibandika hapo chumbani. Siku ya kwanza akaingia akasoma zile dua zote akalala. Siku ya pili kaja akachoka, akasema ya Allah, hizo hapo kwenye karatasi. Yeye akajifunika akalala, kwamba ndio sijazisoma, lakini chukulia kama nishazisoma, maana yake ndio hizo hapo. Kwa hiyo imekuwa ada ya baadhi ya watu kufanya hili jambo, na Alimamu An-Nawawi katika wasomi wakubwa wa madhehebu ya Kishafi anasema ni makruh, na kusema makruh ndiyo hukumu dhaifu ambayo pia haionyeshi kufaa. Unapoambiwa hiki kitu makruh haina maana kwamba inafaa kufanya, maana yake ni kwamba kinachukiza katika sheria. Sasa jambo linalochukiza ni la kufanywa au la kuachwa? La shaka ni jambo la kuachwa. Baadhi ya watu wakisikia makruhu wanaona kama vile hamna shida. Hapana, makruhu si kwamba maana yake hamna shida, kuna shida. Sasa makruhu hii unamfanyia Allah wakati ambao hata wewe mwanadamu uko tayari kufanyiwa makruhu. Mtu akianza kukukerakera unamwambia wacha kunifanyia makruhu, yani usiniudhi, lolote naweza nikakufanya. Kwa hiyo haifai kufanya hivyo. Qala wastathna ba'd ulamai, ijapokuwa wapo baadhi ya wanachuoni waliotoa kwenye hukumu hii kitaba tasmil mayiti la ala wajhi zakhrafa, kuliandika jina la maiti si kwa nia ya mapambo, bal litaarufi qiyasan ala wad'i an-nabiy al-hajara ala qabri Uthman ibn Mad'un kama taqaddama fi al-mas'ala al-mushari ilayha anifan safhata kadha. Baadhi ya wanachuoni wameruhusu wakasema kama litaandikwa jina tu lisilokuwa na uandishi wa mapambo si vibaya. Kwa nini si vibaya? Kwa kuwa Bwana Mtume aliyeka jiwe kwenye kaburi la Uthman ibn Mad'un akasema ataarrafu bihi qabra akhi, hii ni alama ya kulijua kaburi la ndugu yangu. Haya, baadhi ya wanachuoni wamesema hivyo, wameanza kulegeza kidogo, lakini tusonge mbele tuone itakaza huko itaendelea kulegea. Qala ash-Shawkani, amesema al-Imam ash-Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala, qala wa huwa min at-takhsis bil-qiyas wa qad qala bihi al-jumhur. Na hii ni aina ya takhsis kwa kutumia qiyas, na wameikubali jumhuri. La annahu qiyasun fi muqabalati an-nass, wala haina maana kwamba hii ni qiyas katika kukabiliana na dalili.
Kwa sababu hapafai kutumia kiasi panapokuwa na dalili. Kama qala fi dawi an-nahari, walakinna ash-sha'na fi sihhati hadha al-qiyas. Lakini shughuli ni kwamba kiasi hii, je, inakubalika hii? Qala walladhi arahu wallahu a'lam, anasema Sheikh Al-Albani, nachokiona na Allah ndiyo mjuzi, anna alqawla bi sihhati hadha alqiyas ala itlaqihi ba'id, usahihi wa kusihi hiki kiasi kwa upana wake kidogo uko mbali. Wasawabu taqyiduhu, lakini sawa hiki kiasi ni kukifunga, bima idha kana alhajaru, kwa pale ambapo ikiwa jiwe la yuhaqiqu alghayata allati min ajliha wadaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alhajara, halifikii lengo ambalo Bwana Mtume alitumia hilo jiwe kwa ajili ya lengo hilo. Alitumia jiwe ili ajue kaburi la nduguye. Sasa shekhe anasema kama kiasi itafaa ni pale ambapo hilo jiwe litakuwa halitoshi. Yaani umeweka jiwe lakini halitoshi kulijua kaburi la nduguyo. Bwana Mtume sikatumia jiwe ili ajue kaburi. Ina maana na sisi kama tutataka kuyajua makaburi tutumie alichotumia Mtume. Lakini kama jiwe litakuwa halitoshi, inawezekana tukatumia hiyo kuandika jina. Qala wadhalika bisababi kathrati alquburi mathalan wa kathrati alahjari almuarrifa, na huenda labda ni kwa sababu makaburi pale yapo mengi na kila mtu kaeka lake jiwe la kitambulisho. Fahina idhin yajuzu kitabatu alismi biqadri ma tatahaqqaqu bihi alghayatu almadhkura, wallahu a'lam. Wakati huo inaweza kufaa kuandika jina kwa kadri ya kulifikia lengo, na Allah ndiyo mjuzi zaidi. Lakini je, jamani, jiwe halitoshi katika hali ya kawaida? Na huenda wale wanaoweka mawe hawajui kwa nini wanaweka mawe. Watu wanahisi mawe ni mpaka wa kaburi, eh? Ndio maana anapigwa mawe manne, moja mbili, moja mbili. Bwana Mtume kaweka ili ajue kaburi la ndugu yake. Kwa hiyo maana yake kuweka jiwe bila ya haja pia haifai. Inawezekana kaburi makaburini ndio hilo hilo moja tu, mwalitia mawe manne ya nini wakati ndio hilo hilo moja? Kwa hiyo inawezekana watu wakazika kaburi likabaki hakuna hata jiwe moja, kwa sababu kuna uwezekano wa kulijua bila ya jiwe. Kwa hiyo jiwe jamani ni kitambulisho. Kama linatosha kuwa kitambulisho tutosheke. Kama tutalijua kaburi bila hata ya kuweka jiwe, basi tusiweke jiwe. Qala amma qawlu al-Hakim aqiba al-hadith, ama maneno ya al-Imam al-Hakim baada ya hadithi akasema, walaysa al-amalu alayhi, hadithi inayokataza kuandika, walaysa al-amalu alayhi, na hii hadithi haifanyiwi kazi, sio kama mnavyoiona hivi inafanyiwa kazi hivyo hivyo, hapana. Fa inna immata almuslimina min ash-sharqi ila al-gharbi maktubun ala quburihim, kwani wanachuoni kuanzia mashariki mwa ardhi mpaka magharibi makaburi yao yameandikwa. Wa huwa amalun akhadha bihi al-khalafu an as-salaf, na haya ni matendo ambayo wapya wanarithi kutoka kwa wakale. Haya maneno haya faqad raddahu adh-Dhahabi biqawlihi, al-Imam adh-Dhahabi ameyabanja kwa kusema ma qulta ta'ila, hujazungumza kitu, yani speechless, eh? Ma qulta ta'ila, yani faida, la ta'ila mimma qulta. Wala na'lamu sahabiyan fa'ala dhalik, hatumtambui sahaba yoyote anifanya hivyo. Wa inma huwa shay'un ahdathahu ba'd at-tabi'in faman ba'dahum, lakini hili ni jambo lililozushwa na baadhi ya wanafunzi wa masahaba na wale waliokuja baada yao. Qala walam yablughuhum an-nahyu, na huenda waliolianzisha hili makatazo hayajawafikia. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza na yale yanayohusiana na hadithi ya kwanza. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi au yuzada alayhi au yuktab alayhi. Hiyo ni hadithi ya kwanza Iliyobeba haya mambo matano: kuliinua, kuliongeza kaburi, kulipaka chokaa, kuliandika, kulijengea, kulikalia. Athani, ay alhadithu athani, hadithi ya pili katika hadithi zinazokataza haya. An Abi Sa'id wa huwa al-Khudri anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha an yubna ala al-qabri. Anasimulia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amekataza kujengea kaburi au kujenga juu ya kaburi. Hadithi amepokea Ibn Majah. Qala al-Busiri fi Zawaid, Zawaid Ibn Majah. Zawaid hii ni Zawaid Ibn Majah. Na huyu Busiri Abu al-Abbas Ahmad ibn Abi Bakr min ulamai ahli sunna wal jamaa wa min al-huffaz. Kuna Busiri mwingine nafikiri jina lake sijui ni Ahmad ibn Said au nani, Sharafuddin, mzee wa Burda. Mnakijua kitabu kinaitwa Al-Burda? Burda kina mashairi yale katika kumsifia Mtume. Huyu alikuwa ni Shadhili, yani watu wa tariqa. Kwa hiyo ni tofauti kati ya hawa Busiri wawili. Al-Busiri alladhi yudhkar huna ni min ulama al-hadith, ama Busiri sahib al-Burda ni ahli at-tariqa الشاذلي. قال البوصيري في الزوائد، أي زوائد ابن ماجه، amesema al-Busiri kwenye kitabu chake Zawaid, rijaluhu thiqatun illa annahu munqati' Al-Qasim ibn Mukhaymira lam yasma' min Abi Sa'id. Qultu faqawlu as-Sindi fi hashiyati Ibn Majah wa fi الزوائد isnaduhu sahihun wa rijaluhu thiqatun wahamun la adri mimman huwa. Kwa hiyo hapa ametaja yale yaliyoelezwa na Al-Busiri, wakati katika hashiyati Ibn Majah ya al-Imam Sindi ameeleza maneno tofauti. Kwa hiyo sawa ni haya yaliyotajwa hapa juu kwamba al-Imam Al-Busiri amesema kuhusiana na hadithi hii ya Abu Sa'id al-Khudri, rijaluhu thiqatun illa annahu munqati', ina ila moja tu hadithi hii ina inqita', kuna kukatika. Al-Qasim ibn Mukhaymira lam yasma' min Abi Sa'id. Huyu Qasim ibn Mukhaymira ambaye inaonekana amepokea kutoka kwa Abu Sa'id hajawahi kumsikia, hajawahi kupokea kutoka kwa Abu Sa'id. Qala wa rawahu Abu Ya'la bilafdhi, lakini hadithi hii vile vile imepokelewa na Abu Ya'la kwa lafdhi hii, naha Nabiyullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yubna ala alquburi au yuq'ad alayha au yusalla alayha. Ikiwa hii iliyopita ina ila kidogo, kuna nyingine inafanana na hiyo. Amekataza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kujengwa juu ya makaburi, kukaliwa juu ya makaburi, kuswaliwa juu ya makaburi. Qala al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid, amesema mwanachuoni Al-Haythami kwenye kitabu chake Majma'u az-Zawaid wa Manba'u al-Fawaid, wa rijaluhu thiqat, wapokezi wa hadithi hii wanakubalika. قال ثم وقفت على إسناده في مسند أبي يعلى فإذا هو من طريق القاسم ابن مخيمرة نفسه، لكن بدا لي ألا وجه للانقطاع الذي جزم به البوصيري، فإن مستنده قول ابن معين لم نسمع أنه سمع من أحد من الصحابة، وقد ذكر له في التهذيب رواية عن ابن عمرو وأبي سعيد وأبي أمامة وأنه سأل عائشة وسنة وفاته تؤيد ذلك فراجعه. Haya maneno maana yake hata hiyo inqitaa iliyoelezwa na al-Imamu al-Busiri sio yenye mashiko hivyo, kwa sababu al-Imamu al-Busiri ameyategemea maneno ya Yahya ibn Ma'in aliposema kwamba huyu Al-Qasim ibn Mukhaymira hajawahi kupokea kutoka kwa yoyote katika masahaba, lakini imeelezwa katika At-Tahdhib li Ibn Hajar kwamba amewahi kupokea kutoka kwa masahaba kadhaa akiwemo Abu Saidi yeye mwenyewe. Na ukiangalia mwaka aliyokufa Al-Qasim ibn Mukhaymira inakubalika kwamba kuna uwezekano kuwa alisikia kutoka kwa masahaba. Ukitaka mchanganuo katika hilo rudi kwenye kitabu At-Tahdhib. Kwa hiyo hata hadithi ya Jabir nayo iko sawa ya hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri pamoja na hadithi aliyoitaja Abu Ya'la al-Musili. Hizi ni au ni hadithi ya tatu hii Kwa lafdhi mbili tofauti ambayo imebeba katazo la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam juu ya watu kukaa juu ya kaburi au kujenga juu ya kaburi au kusali juu ya kaburi. Athalithu, hadithi ya tatu, an Abi al-Hayyaj al-Asadi, kutoka kwa Abu al-Hayyaj al-Asadi qala, amesema qala li Ali ibn Abi Talib, aliwahi kuniambia Ali ibn Abi Talib, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi nisikuagize ukayafanye yale ambayo niliwahi kuagizwa na mtume nikayafanye? Qala alla tad'a timthalan wa fi riwaya suratan fi baitin illa tamasta, usiache sanamu picha isipokuwa futa, isiwe na muonekano wa picha, angalau kwa kufuta paji la uso au kukata kichwa, sababu wanasema sura ni sura, sawa sawa, sura ni sura. Ukipangusa sura, kilichobaki hakichukui hukumu ya sura. Qala wala qabran mushrifan illa sawaita, na usiache kaburi lenye kituta isipokuwa ulisawazishe kile kituta chake kirudi katika wastani wa shibri moja. Kwa hiyo katika yale ambayo Ali ibn Abi Talib anamwagiza Abu al-Hayyaj al-Asadi, na yeye aliwahi kuagizwa na Mtume alayhi salatu wasalam, ni kwamba asiache kaburi lenye mwinuko isipokuwa alisawazishe. Ndio maana Ibn Hazm fi al-Muhalla akasema wayuhdamu dhalika kulluhu, na haya yote yanatakiwa yavunjwe. Kaburi liloinuka linakatwa, kaburi lilojengewa kilichojengwa kinavunjwa. Kumbe hilo aliwahi kumwagiza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam sahaba wake Ali ibn Abi Talib, naye akamwagiza Abu al-Hayyaj al-Asadi. Qala ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala fi sharh hadha al-hadith. Tuvumiliane kidogo, kuna kuja maneno ya wanachuoni hapa na sherehe ndefu kiasi. Amesema Imam Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kuisherehesha hadithi hii, fihi, katika hii hadithi yale yaliyobebwa, anna sunnata anna alqabra la yurfa'u raf'an kabira min ghairi farqin baina man kana fadila wa man kana ghaira fadil. Katika yale tunayojifunza kutoka kwenye hadithi hii ya Abu al-Hayyaj al-Asadi ni kwamba kaburi haliinuliwi muinuko mkubwa likapitiliza kile kiasi kilichoruhusiwa na sheria, na hii haina tofauti ya wazikwaji, sawaan anayezikwa awe ni mtu mwenye fadhila au awe ni mtu wa kawaida katika macho ya watu. Maana kuna kaburi ya wale ambao wanaitwa masharifu, kenda kuliangalia kaburi kituta hicho usawa hii meza kutoka chini, nini kaburi la sharifu? Mbona mnamuongezea mzigo, mnataka kumuumiza sharifu? Maana hapa juu si mchanga. Angalau ingekuwa inaingia kwenye akili zisizokuwa na dalili, kaburi la sharifu liwe sawa na ardhi ili kumpunguzia sharifu mzigo wa mchanga. Lakini sharifu leo wamwekea tani nyingine ya juu ya ziada, kwamba sharifu wewe hata kama hujafa vizuri usitoke, tunakuongezea mchanga. Lakini wenyewe anahisi kwamba haya ndio mahaba, wakati akili ya kawaida inakataa. Angalia leo kuna wengine wakizika kaburi lile linamwagiwa zege kabisa, zege nawekwa pale, alafu inapigwa tiles. Sawa sawa, pigwa zege. Yaani hata ukifurukuta kule ndani hatutaki kusikia sauti yako. Kama ulikuwa hujafa vizuri ukazinduka huko kaburini, usitoke, ndo ufe moja kwa moja. Kwa hiyo ala kulli hal, jambo la kufuata ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo maneno ya Imam Shawkani anasema haifai kuliinua kaburi mpaka likapitiliza, sawa aliyezikwa awe wa kawaida au awe sharifu. Wadhahiru anna raf'a alquburi ziyadatan ala alqadri alma'dhuni fihi muharramun, na dhahiri ya dalili kuliinua kaburi likazidi kiasi kilichoidhinishwa ni jambo la haram. Waqad sarraha bidhalika ashabu Ahmada wa jama'atun washafi'i wa Malik, na hili limebainishwa na baadhi ya wafuasi wa madhehebu ya Imamu Ahmad na kundi la wasomi na alimamu Shafi'i na alimamu Malik, Allah warahamu wote. Wote wameeleza kwamba kufanya hivyo si sahihi. Qala, amesema qala wa min raf'i alquburi, tunaendelea na maneno ya Imamu Shawkani.
Wa min raf'i alquburi dakhili tahta alhadithi dukhulan awwaliyan, na katika uinuaji wa makaburi unaoingia kwenye katazo alilolikataza Mtume, tena huenda uinuaji huo unaingia kabla ya huo uliokuwa unafanyika wakati huo. Qala alqubabu walmashahidu alma'mura ala alqubur, ni vile vinara sasa, vibanda vinavyojengwa vilivyoimarishwa kule makaburini. Tumeeleza kwamba kuna makaburi kwa sababu inaonekana waliokufa ni maalwatani, ndio wazee wa mji, labda ndio masharifu. Kwa hiyo watu waridhiki lile kaburi linyeshewe na mvua, patajengwa pale kijumba kizuri kabisa. Na inawezekana ukienda katika huo mji au hicho kijiji hakuna nyumba nzuri kushinda hicho kinara kilichojengwa juu ya kaburi. Alhayyu ahqqu bihadha min almayit, eh? Kama nyumba nzuri za hapa juu ya mgongo wa ardhi, walio hai wana haki zaidi kuziishi kuliko waliokufa. Aliyokufa nyumba yake ni huko chini ya ardhi, kaburini huko. Huku juu wanaojengewa ni wale walio hai. Qala wa aidan huwa min ittikhadhi alquburi masajida, na hii pia inaingia katika katazo la kuyafanya makaburi kuwa ni sehemu za kuswalia au misikiti. Waqad la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'ila dhalika kama sayati, na bwana Mtume ametangaza laana kwa yule ambaye kaburi atalifanya sehemu ya kuswalia. Wa kam qad nasha'a an tashyidi abniyati alquburi wa tahsiniha min mafasida yabki laha alislam, na ni uharibifu mkubwa uliotokea kwa sababu ya kuyajengea makaburi, uharibifu ambao kwa kweli unaliza. Minha, katika huo uharibifu na madhara, i'tiqadu aljahalati laha ka'tiqadi alkuffari lilasnam, baadhi wasiokuwa na maarifa wanaitakidi sawa na itikadi ya makafiri kwa masanamu. Ni ipi itikadi yao? Ma na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, wanaabudu masanamu. Kwa hiyo wapo waliofikia kuabudu wale waliozikwa makaburini kwa kuwa wamekuwa wakiwa wanaona kaburi la fulani limejengewa, kaburi la fulani, watu wanakuja pale wanaweka nadhiri na wao wanaunga, wanaona hiyo ndiyo ibada. Na hapa ndio wanazalika wale ambao wanaitwa alquburiyuna, waabudu makaburi. Qala wa'azama dhalika fadhannu annaha qadira ala jalbi an-naf'i wa daf'i ad-darar, lakini hatari imekuwa kubwa mpaka wale wanaoabudu makaburi wakafikia kuamini kwamba hayo makaburi na wale waliozikwa wana uwezo wa kuwaletea manufaa na kuwakinga na madhara. Wengine huenda kuweka nadhiri kule kabisa kwamba ya sharifu fulani, mwaka wa 9 sijapata mtoto, naweka nadhiri nikipata mtoto nitakuchinjia ng'ombe hapa kaburini kwako, utakunywa damu. Na kweli unakuta mtu anarudi anapata mtoto. Sasa ukimwambia ile dua si dua halali, ni batili, akwambia mbona matunda nimeyapata. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Hii inaitwa al-istidraj, yani unaliwa timing. Unajiona uko sawa, kumbe unasogezwa. Ukishafika ukutani utakiona cha mtema kuni. Na hivi ndivyo inavyotokea kwa wale walioacha haki wakafuata batili, wakaona mambo yao yanawaendea. Wa umli lahum inna kaidi matin famahhilil kafirina amhilhum ruwaida, waache tu wajiachie, lakini habari yao imekamilika, dawa yao inachemka, wanasema. Qala faj'aluha maqsadan li talabi qada'i alhawaij. Sasa baadhi ya wajinga wanaamini kwamba makaburini na wale waliozikwa wanaweza kuwaletea manufaa wakawakinga na madhara, wakayafanya ndiyo maeneo ya kukusudiwa kwa ajili ya kuomba kukidhiwa haja zao. Wa malja'an linajahi almatalib, na ndiyo makimbilio marejeo kwa ajili ya kufanikisha matakwa yao. Wasalu minha ma yasaluhu alibadu min rabbihim, wakaomba makaburini mambo ambayo waja wanatakiwa wamuombe Mola wao tu. Washaddu ilaihi arrihala watamassahu wastaghathu, makaburi yakafungiwa safari, watu wakaenda kuomba msaada wakajigaragaza makaburini. Wabiljumla annahum lam yad'u shay'an mimma kanat aljahiliyatu taf'aluhu bil asnam illa fa'aluhu. Kwa ujumla hawa wenye kuabudu makaburi hawajaacha kitu ambacho zamani watu walikuwa wanavifanya hivi vitu kwa masanamu, isipokuwa na wao wamevifanya kwenye makaburi. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hii haihitaji tafsiri.
Wama hadha almunkari alshani' walkufri alfadhi', pamoja na huu munkari mkubwa na hii kufru ya ajabu inayotokea, la najidu man yaghdabu lillah, hayupo, haonekani anayepandwa na hasira kwa munkari huu kwa ajili ya Allah. Wayagharu hamiyatan lid-dini alhanif, na akashikwa na ghera na wivu mori kwa ajili ya dini hii iliyonyooka. La aliman wala mutaallima, si msomi wala wa kujifunza, wala amiran wala waziran wala malika, si amiri si waziri wala mfalme. Waqad tawarada ilaina min alakhbari ma la yushakku ma'ahu, na kuna habari tumezipokea ambazo hazina shaka, anna kathiran min haulai alquburiyin au aktharihim, kwamba wengi katika hawa wanaoabudu makaburi au wote, idha tawajjahat alayhi yaminun min jihati khasmihi halafa billahi fajira, anapotakiwa aape na mtu ambaye labda amezozana naye, yuko tayari kuapa kwa jina la Allah hata kama kiapo ni cha uongo. Fa idha qila lahu ba'da dhalik ihlif bi shaykhik wa mu'taqadik alwali alfulani, apa sasa kwa jina lako la wali fulani, talathama wa talakkaa wa aba wa atarafa bilhaq, anapata ugumu na huenda akaikubali au akaukubali ule ukweli kwamba jamani, kweli nimechukua. Anapoambiwa hapa kwa jina la Allah kwamba hujachukua, yuko tayari, wallahi wa billahi wa tallahi wa rabbil kaaba wa rabbin nas wa aimullahi, sijafanya hivi. Hapa kwa jina la sharifu wako, basi nisameheni, ubinadamu tu. Sasa heshima anayomtukuza sharifu imepitiliza heshima anayotakiwa amtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا من أبين الأدلة الدالة على أن شركهم قد بلغ فوق شرك من قال إنه تعالى ثاني اثنين. Na hii ni katika dalili za wazi kwamba ushirikina wa wale wanaoabudu makaburi umepita ushirikina wale wanaoitakidi itikadi ya utatu. Faya ulamau ddin wa ya muluku lmuslimin ayu rizqin lilislami ashaddu min alkufr, enyi wanachuoni, enyi wafalme wa Kiislamu, udhalili gani katika Uislamu utaushinda ukafiri wa aina hii? Wa ayu bala'in lihadha ad-din adarru alayhi min ibadati ghairi llah, na kuna balaa gani katika hii dini ambayo ina madhara kushinda kuabudiwa asiyekuwa Allah? Wa ayu musibatin yusabu biha almuslimun ta'dilu hadhihi almusiba, na ni msiba gani ambao Waislamu wanaweza wakasibiwa kwa uzito wake ukafanana na msiba huu? Wa ayu munkarin yajibu inkaruhu in lam yakun inkaru hadha shirki wajiban, kutabaki munkari gani ambao tunatakiwa tuuzuie ikiwa kulizuia hili hatuoni kuwa ni wajib? Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaat walakin anta tanfukhu fi ramadi. Anamalizia na shairi beti mbili hizi. Laqad asma'ta law nadaita hayyan, ungelikuwa ushasikika lau ungelikuwa unamuita yuko hai. Walakin la hayata liman tunadi, lakini unayemuita shakufa tayari. Walau naran nafakhta biha adaat, na lau utapuliza kwenye moto utawaka. Walakin anta tanfukhu fi ramadi, lakini wewe unapuliza kwenye majivu, majivu hayawezi kuwaka hata siku 9. Maana ya haya maneno ni kwamba ni kama vile na sisi hatuna hisia, munkar unafanyika, watu kimya, wanaendelea na maisha yao. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maanahu kila mwenye nafasi ya kuweza kuzuia munkar aitumie nafasi hiyo kuizuia munkar. Tusiendelee kulindana lindana ile hali tunamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu walishawkani rahimahullahu ta'ala risalatun latifatun nafi'atun fi hadha albab, na Imamu Shaukani anayo tungo nzuri nzuri sana katika mlango huu ambayo ameita Sharhu Sudur fi tahrimi raf'i alqubur, matbu'a fi almajmu'a almuniriya. Na hiki kitabu kimechapishwa Sharhu Sudur fi tahrim raf'i alqubur, kurasa huo 62 mpaka 76. Ana bahthi qayyim anaifanya katika masala haya Ya kuyainua makaburi. Sharh Sudur fi tahrimi raf'i alqubur. Muda umetaraddad na bado kuna mtiririko wa dalili kuonyesha uharamu wa haya matano aliyoyataja shekhe kwa pamoja. Kama mtaruhusu leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea kuanzia arabi, hadithi ya 4, hadithi ya Thumama ibni Shufay. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Kwa mukhtasari leo tumejifunza mambo sita katika yale yaliyoharamishwa, ijapokuwa dalili zake bado zinaendelea. La kwanza katika yale yaliyoharamishwa makaburini ni kuchinja huko makaburini. La pili, kuliinua kaburi zaidi ya mchanga uliotoka pale kaburini ikavuka wastani wa shibri moja, kulipaka chokaa, kuandika juu ya kaburi, kujenga juu ya kaburi, kukaa juu ya kaburi. Bado tutakuja kuendelea na dalili zitazungumzia masala haya kipindi kijacho insha Allah. Wabillahi tawfiq.